Mmoja wa abiria walionusurika katika ajali ya ndege ya Precision Air ambayo imepata ajali katika ziwa Victoria na kusababisha vifo vya watu 19 amesimulia kilichotokea kabla ya ndege hiyo kuanguka. Akizungumza siku ya leo hospitali ya rufaa ya Kagera, Richard Komba amesema kuwa hali ya hewa kutoka Mwanza mpaka Bukoba ilikuwa mbaya, tofauti tofauti na hali ilivyokuwa kutoka Dar es Salaam hadi jijini Mwanza. Akiwa kwenye kitanda cha hospitali, Komba amesema waliondoka Dar es Salaam karibia saa 12:15 asubuhi, hali ya hewa ikiwa ni nzuri kabisa. Toka Dar es Salaam mpaka Mwanza hali ya hewa ilikuwa ni nzuri, lakini wakati tumetoka Mwanza kuja Bukoba hali haikuwa nzuri. Kwa hiyo wakati tunakaribia kushuka ikaonekana hatuwezi kushuka, amesema na kuongeza kuwa rubani akalazimika kuzunguka. Tumeenda mpaka maeneo ya Misenyi, akatupa taarifa kwamba hali ya hewa sio nzuri, mvua inanyesha. Kwa hiyo akasema najaribu kurudi tena, kama hali bado itakuwa hivyo itabidi apeleke ndege Mwanza, amesema huyo Komba. Komba amesema baada ya ndege kutumbukia kwenye maji yalianza kuingia kwenye ndege ambayo yalianza kuwaathiri waliokaa mbele. Amesema yeye akiwa amekaa nyuma, ambapo mhudumu alifungua mlango ndipo wakaanza kutoka. Kufuatia ajali hiyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametangaza vifo vya watu 19 huku wengine 26 wakiwa wamenusurika. Hata hivyo, Majaliwa akiwa eneo la ajali ya ndege ya Precision Air ameagiza kufanyika uchunguzi wa idadi kamili ya watu waliokuwa kwenye ndege hiyo. Majaliwa ametoa agizo hilo baada ya kuwapo kwa taarifa tofauti tofauti, ambapo ametangaza idadi ya vifo 19 huku 26 wakinusurika, ambapo inafanya jumla ya watu waliohusishwa kwenye ajali hiyo kuwa ni 45. Awali taarifa rasmi kutoka shirika la Precision Air na mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila zilisema kuwa watu waliokuwa kwenye ndege hiyo walikuwa 43, kati yao abiria 39, wahudumu wawili na marubani wawili. Ndege hiyo iliyopata ajali ya kutumbukia ziwa Victoria mita 100 kabla ya kutua uwanja wa ndege wa Bukoba mkoa wa Kagera, na serikali tayari imeshatoa majina ya watu waliofariki katika ajali hiyo. Mkuu wa mkoa wa Kagera anafahamika kwa jina Albert Chalamila aliwataja watu hao kwa majina ambao ni Aneti Biteya, Neema Faraja, Hanifa Hamza, Aneti Kaaya, Victoria Lauren, Saidi Marti Riangana, Ismaili Paulo, Faraji Yusufu, Dr. Bonifasi Juru, Saudi Epimac, Zakaria Mlacha, Nwiki Ndilangu, anakuambia mwingine ni Mtani Njegere, Zaituni Shila, Alaisi Mwinga, Buriani Bubanga, huyu ni rubani, Peter Ochimbabo first officer, mmoja ni sister hajatambulika jina lake. Ndege hiyo ya aina ya Air TRA 42 mali ya Precision Air ilikuwa ikitokea jijini Dar es Salaam kwenda Bukoba. Anakuambia mkuu wa mkoa amesema tayari Waziri Mkuu Majaliwa yuko mkoani Kagera kuungana na wananchi wa mkoa kuaga miili ya watu waliopoteza maisha kufuatia ajali hiyo, akimwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan. Amesema ratiba ya misa kuaga miili yote walipoteza maisha itaanza saa 4 asubuhi ya leo hii katika uwanja wa Kaitaba, ambapo dua na sala zitaendeshwa na viongozi wa dini ya Kiislamu pamoja na Kikristo. Mara baada ya kuwasili mkoani humo, Majaliwa amesema Rais Samia ameniagiza kuja kufuatilia zoezi hili na kuhakikisha linakwenda salama. Pia ameguswa sana na tukio hili na amesema akifuatilia kwa karibu ili kuhakikisha zoezi la uokoaji litafanyika kwa mafanikio. Majaliwa amesema abiria 26 wameokolewa na tukiwa na miili 19 ambayo imetolewa katika eneo la ajali. Hiyo ni taarifa kutoka mkoani Kagera kuhusiana na taarifa ya ajali ya ndege.